Tayarisha nyaraka ambazo zilikuwa msingi wa maamuzi yaliyokuwa yakichukuliwa na kamati kuu na halmashauri kuu. Baada ya hapo kozi kuja kukutana kwenye serikali, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu Edward ni rika la tatu. Sisi watu tunaotoka kwenye makabila ambayo yana rika, yeye ni rika la tatu. Rika la kwanza ndilo lilikuwa la kina mzee Kawawa, wakatoka wakatukabidhi uongozi. Uongozi rika lile kianzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi Malecela ni rika moja lile. Baada ya hapo ndio toka pa rika lililofuata Sumaye, Lowassa, Pinda. Kwa hiyo mimi sikufanya kazi na wameingia katika uongozi wa juu, mimi nimekwisha staafu. Lakini nilikuwa na uhusiano wakati wote na Lowassa pamoja na safari yake ya milima na mabonde. Wakati wote mimi tulikuwa tunazungumza na Lowassa, na nilikuwa najua msimamo wake pamoja na matatizo aliyopata, hakukata tamaa. Kata tamaa. Moja alikuwa na believe katika mambo msingi. Moja ambalo alikuwa anaamini kabisa ni juu ya elimu. Elimu pamoja na ajira, na hasa ajira kwa vijana. Na wakati wake kama waziri mkuu, uliona moja alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukua maamuzi hata magumu, anaweza kuchukua maamuzi. Lakini zaidi kwa kazi mimi ambayo nilifanya kama waziri mkuu, alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa utekelezaji katika serikali. Ukiona alivyokuwa anashughulikia ujenzi wa sekondari za kata, alivyoshughulikia kutoa maji kutoka Lake Victoria kwenda Shinyanga, ujenzi wa University ya Dodoma, alikuwa ni mtu anafuatilia kwa karibu sana. Huyo ndio Lowassa kwa namfahamu, na hata alikuwa anazunguka, tulikuwa tunakutana mara chache chache, tunabadilishana mawazo, na mara ya mwisho ni kumuona ni wakati alipokuwa hapa hospitali Muhimbili, nilikwenda lakini kumuona, lakini hali yake kwa nzuri, ndio baadaye akahamishwa kutoka kule. Kwa hiyo pamoja na matatizo yote, Lowassa hakutetereka. Aliendelea kuwa kiongozi, na kiongozi ambaye alikuwa na maono yake, alikuwa na imani yake, na hakutetereka kabisa.
Asante.